Hii ni BabaOlivia. Kwa hiyo tunaendelea pale tulipoishia wadau wetu. Kama hujasubscribe basi tunaomba uweze kusubscribe na uweze kushare kwa watu wengi zaidi ili iweze kuwafikia watu wengi zaidi. Tunaomba ulike, ushare na kucomment. Kwa hiyo BabaOlivia baada ya simu yake kuita na Janet alivyokuwa anamwambia kwamba anasafiri kikazi, basi BabaOlivia akaambiwa pokea simu yako maana imeita mara mbili, inawezekana ikawa ni Olivia. Basi BabaOlivia bila kuchelewa akachukua simu yake akapokea, lakini alivyopokea tu akaanza kupokea taarifa kwamba kibanda chako kinaungua, fanya haraka uje uwai, maana kibanda kinaungua. Basi bila kupoteza muda BabaOlivia akanyanyuka mbio mbio na kwenda kuona kibanda chake jinsi kinavyoungua, na aliyechoma hicho kibanda ni mtu ambaye hajulikani. Basi baada ya kukaa kwa muda, kibanda kilivyoisha, BabaOlivia akarudi nyumbani na Janet. Walivyofika nyumbani, Janet akawa anamfariji na kumwambia kwamba usijali, kila kitu kitaenda sawa tu, haya yote ni maisha tu na haya yote ni mapito. Basi baada ya BabaOlivia kukaa kimya kwa muda, Janet akamwambia, mbona umekaa kimya hivyo? Shida nini? Tatizo ni nini? Basi BabaOlivia akaendelea tu kumwangalia bila kumjibu lolote. Janet akamwambia basi mimi naondoka. BabaOlivia akamshika mkono wakati Janet anasimama na kumvuta aweze kukaa chini ili aendelee kuongea naye. Akamwambia usiondoke, naomba unifariji maana na stress nyingi sana. Janet basi akarudi na kuweza kukaa chini. Wakati huo tunamuona BabaOlivia akiendelea kuwa na mawazo, sijui nini kinaendelea katika maisha yake, na kuweza kulalamika. Tunamuona Olivia alivyokuwa sebuleni anasoma, akamwangalia baba yake huku akitabasamu, na wakati huo mama yake Olivia ambaye ni Janet akawa anamshika BabaOlivia na kuweza kumfariji. Basi Janet akamwambia baba yake hapo ni safi, kwa kuonyesha ishara ya kidole kumwambia hapo safi, mama amejaa kwenye laini tayari, naomba uweze kutulia naye, kwa kuonyesha ishara bila maneno. Basi Janet akaendelea kumfariji BabaOlivia na kuweza kumwambia usijali, haya yote yatapita, hakuna jambo ambalo haliwezi kupita. Basi wakawa wanaendelea kuangaliana huku wanaendelea kufarijiana. Janet akamsogelea BabaOlivia usoni kabisa kama anataka kumkisi, lakini wakagundua pale kuna mtoto, wasingeweza kufanya kitu kama hicho. Janet akawa anaendelea kujisomea huku ameinama akisikia vile vimaongezi vya mbali kabisa. Mara Janet akamkumbatia BabaOlivia na kumwambia usijali mpenzi wangu, mimi nipo kwa ajili yako na naweza nisiondoke. Huu unaonekana kama ni mtego. Janet akaona haya mambo ni ya watu wazima, hapa yupo baba na mama, mimi siwezi kuendelea kukaa hapa, itabidi niondoke. Basi Janet akakusanya virago vyake na kuweza kuelekea chumbani. Alivyofika chumbani, mara akaja mtoto. Huyu ni mtoto wa jirani ambaye anakujaga mara nyingi tu hapa kwa kina Olivia. Basi akawa amefungua mlango akamkuta BabaOlivia na Janet wamekaa sebuleni. Akapita tu akasalimia na kwenda moja kwa moja chumbani kwa Olivia. Alivyofika chumbani kwa Olivia akamwambia Olivia, vipi? Olivia akamkaribisha, karibu, ingia ndani ukae. Basi yule rafiki yake akawa ametoka na kwenda kusogea kitandani kwa Olivia huku wakiendelea kuongea. Tunarudi kwa BabaOlivia na Janet. Basi BabaOlivia akasimama na akataka kuelekea chumbani. Janet akawa anamwangalia jicho la mahaba sana BabaOlivia. Lakini BabaOlivia akashindwa kuvumilia, akamshika mkono Janet na akafungua mlango na kuweza kuingia chumbani. Walivyokuwa anafungua mlango, basi Janet akawa amesimama na kuweza kumfuata kwa nyuma ili wote waweze kuingia chumbani. Kama tunavyoona hapa katika hii skrini yetu, tunaona wale wanaingia zao chumbani, wanaenda kupumzika. Na haya ndo mahaba, haya ndo mambo ambayo yanatakiwa. Ukiona mpenzi wako ana stress, basi itabidi umfariji. Tunarudi kwa kina Olivia na rafiki yake. Rafiki yake akamuuliza, hivi ulishawahi kufanya kitu kibaya? Olivia akamwambia hapana. Kitu kibaya kama kitu cha aina gani?
Rafiki yake akamwambia, kwa mfano labda mimi nimechukua kitu chako au nimeiba kitu chako bila kukwambia na sikirudishi tena. Olivia akamwambia, hayo sio maisha na hiyo sio tabia nzuri. Basi wakawa wamejikusanya ili waendelee kulala. Wakaanza kusalimiana na kuambiana usiku mwema, basi wakalala. Tunarudi asubuhi ilipofika, baba Olivia akaenda zake shamba. Akawa analima huku anasikia mziki na redio lake lile, redio mbao, redio la zamani sana. Basi baba Olivia huku analima, mara simu yake ikawa inaita. Simu ilivyoita akatoka na kwenda kuipokea. Alivyofika kwenda kuipokea, ile simu tu ikamletea mshtuko na akaanza kuchanganyikiwa. Basi alivyopokea, halo, halo, hey, habari, salama. Naongea na baba Olivia? Ndiyo, unaongea na baba Olivia. Shida nini? Basi jamaa akamwambia, inaonekana huyu ni shemeji yake yule wa mwanzo ambaye ni kaka yake mama Olivia kabla hawajavurugana. Basi akaambiwa, bwana, bibi yake Olivia amefariki. Kwa hiyo ni uamuzi wako kumleta Olivia au usimlete. Mara mpenzi wake akatokea. Alivyokuja Janet akamwambia, shida nini? Naomba uweze kupumzika na uweze kutulia na usijipe lawama. Unaweza ukasema tu Olivia bibi yake ndo hakutaka kumtafuta, sio ukajipa lawama kwamba wewe tu hujampeleka. Basi wakaanza kufarijiana kimahaba. Akamkumbatia kwa kumshika kichwa na kuweza kumnong'oneza na kumpa mahaba moto moto. Janet ana mahaba sana kwa baba Olivia. Tunaomba uweze kusubscribe, kushare, kulike na kucomment ili video hizi ziweze kuwafikia watu wengi kama unapenda kazi zetu. Asante sana. Basi tunaendelea. Baada ya kutoka shamba, baba Olivia akawa amerudi nyumbani. Alivyofika nyumbani akaenda kufungua drawer yake. Alivyofungua drawer yake akawa ametoa kitabu ambacho na makaratasi ambayo ina picha. Hizo picha zikionyesha jinsi Olivia alivyokuwa mtoto na alivyokuwa huko kijijini kwa bibi yake. Basi akawa anaendelea kuzitazama zile picha. Akazitazama sana. Alivyokuwa anazitazama anaonekana kama mtu mwenye mawazo na kuna kitu anakumbuka. Basi baada ya kuziangalia kwa muda, zile picha zikamrudishia kitu fulani. Hicho kitu ikawa kama ni kumbukumbu ya zamani sana ambayo ilishawahi kumkuta baba Olivia. Bila kupoteza muda akawa anaendelea kuziangalia tu. Akaziangalia sana zile picha. Alivyoziangalia zikawa zinamletea huzuni na simanzi, huku akijisemea moyoni, haya maisha sijui nimekosea nini mimi. Basi baba Olivia akazichukua zile picha na kuanza kuinama, stress zikamuongezeka. Akazishika zile picha na akituonyesha mashabiki zake kwamba hapa tunamuona Olivia akiwa na watoto wenzie. Basi baba Olivia zile picha zikamrudisha nyuma, zikamkumbusha mbali sana wakati huo bibi yake Olivia alivyokuwa akiongea na mama Olivia. Akawa anamwambia, umeolewa na mwanaume ambaye hana pesa, hana chochote, maisha yake ni magumu sana. Basi mama Olivia akawa anamwambia, wewe mama, usiwe unaongea hivyo, Olivia atakuwa tu na baba yake atamfanyia kila kitu, atamsaidia, atamfanyia jambo lolote ambalo linawezekana. Usiwe unaongea maneno kama haya mama. Umeweza kunisakama toka nikiwa mtoto yuko tumboni mpaka sasa hivi bado unaendelea kunisakama. Mama akamwambia, wewe usiwe mpumbavu hivyo. Wewe unafikiri huyo mwanaume hata akienda huko chuo akakutana na wanawake wazuri atakukumbuka wewe na ushazeeka unanuka maziwa tu? Basi kaka yake Olivia akamwambia, hapana, sio hivyo mama. Kwa nini unapenda kumsakama dada hivyo? Dada atalelewa tu na baba Olivia na Olivia atakuwa katika mazingira mazuri tu. Mama akaendelea kuongea maneno makali zaidi. Huyo mwanaume hana kitu na wewe usio unaongea tu. Usinipotezee muda. Mimi nina vitu vingi sana vya kufanya. Usio unalopoka lopoka tu. Huyo mwanaume hata akienda chuo akakutana na wanawake wazuri atamkumbuka dada yako mnuka maziwa. Basi mama akawa ametoka ndani anaenda nje, mara ghafla pap Akakutana na Baba Olivia uso kwa uso. Wakati huo Baba Olivia alikuwa na basikeli yake. Hizi basikeli wataalamu wanaziitaga Anita. Watu wa vijijini wanaziitaga Anita. Basi akawa ameshika kuku huku amemleta kwa Mama Olivia ili aweze kupata supu kwa ajili ya uzazi. Baba Olivia akawa amekunja sura na kuweza kufura akimwangalia mama mkwe wake. Yaani akawa anaonyesha ni mtu mwenye hasira sana. Basi kumbukumbu zinaisha, zinatuonyesha Baba Olivia akizichukua zile picha. Baada ya kukumbuka nini kilichotokea, akazichukua zile picha na kuziweka ndani ya kitabu. Alivyoziweka, lakini bado anaonekana mtu ambaye ana mawazo sana. Basi Olivia asubuhi ilipofika akarudi kutoka shule. Kuna kitu inaonekana alikuwa amesahau. Akaanza kuita, "Baba, baba." Akaita kama mara nne hivi, "Baba, baba." Basi baba yake Olivia akaitika, "Naam." Alivyotoka chumbani akawa anaongea na mwanae, akamwambia, "Mbona umewahi kurudi sana kutoka shule? Tatizo nini?" Olivia akamwambia, "Nimesahau kitabu, nimetoroka tu shule." Basi akawa amerudi, akawa anachukua kitabu, akamwambia, "Mimi nachelewa, nataka niwahi." Babake akamwambia, "Hapana, usiende. Hebu njoo mwanangu, kuna vitu nataka tuongee hapa." Basi alivyokuwa anamwambia vile, akamwambia, "Njoo ukae hapa karibu kwenye mapaja yangu mwanangu, nakupenda sana." Basi Olivia akasogea karibu na baba yake akamwambia, "Baba, nachelewa." Baba Olivia akamwambia, "Usijali, huwezi kuchelewa, maana kuna kitu nataka nikwambie. Si unamkumbuka yule bibi yako?" Tunabadilishiwa sini, tunarudi katika sini sasa ya wale watu wetu, wale watu wa moto. Basi walivyofika kwa yule mganga, mganga akawa anafanya mandumbwisi yake, mganga akawa anachekecha tunguli na kuweza kumpa dawa yule dada. Akamwambia, hii dawa ni kiboko, hii dawa ni ya moto, uende ukamwekee huyo mume wako, ukamwekee kwenye maji ya kuoga na nyingine uweze kumwekea kwenye chakula. Sawa. Dada akaanza kubisha, akamwambia, mbona dawa kidogo? Kwa nini unanipa dawa kidogo? Yaani kidawa hiki tu ndo kitaweza kumfanya mtu aweze kuchanganyikiwa na kuweza kutimiza hazima yangu. Mganga akamwambia, hii ni juu yako, lakini hii dawa ni dawa kali sana. Kama unabisha, nitakwambia uende ukajaribu sehemu, au unataka nikwambie uweze kumjaribu mtu ambaye unamfahamu. Hii dawa ni kiboko sana. Mganga akamwambia, hii dawa nenda kaitumie, kafanye hivyo nilivyokuambia, sawa? Bila kufanya ajizi, mganga akamwambia, hii dawa ni yote hii hii tu, usiweze kunichanganya bwana. Basi akamwambia, kama unabisha mtesti mme wa rafiki yako. Ehe, yule dada akamwambia, we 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 we, he, umtesti mme wangu kwa ajili gani? Eh? Umtesti mme wangu kwa ajili gani? Sitaki mimi mambo hayo. Basi wakawa wanamwambia sawa basi, hamna shida. Wakatoka nje. Walivyokuwa wanatoka nje, hawa mashankupe ni watu hatari sana. Walivyotoka zao nje, wakawa wanaambizana huku wanaongea kwamba yani, shoga yangu yule mwanaume nitamkomesha. Sasa hivi kila kitu nakimiliki mimi. He, usishangae utaanza kuchanganyikiwa ukiniona na magari na majumba na mavitu ya thamani. Basi lakini akamwambia yule mwanaume anapenda kupika na akipika huwa ananawa mikono yeye mwenyewe. He, shoga. Hapo sijui utampataje huyo mtu. Basi rafiki yake akamwambia, mbona wewe huwezi kunitambulisha kwa huyo mwanaume? Kwa nini huwezi kunitambulisha shoga yangu? Akamwambia, wewe usiwe hivyo. Kwa nini tuanze kuanza kuwaza kutambulishana hapa wakati inatakiwa tuwaze jinsi gani ya kumpiga dozi mtu eh? Kwa nini unawaza kutambulishana? Wewe usijali. Akamwambia, kwa vitu vyote unataka uvimiliki wewe bila mimi kunijua? Hapana shoga. Tunarudi katika sini ya Baba Oliver na Janet. Janet akawa anamwambia, huku kijijini unakoenda kwenye msiba inabidi twende wote. Baba Olivia akamwambia, hapana, hatuwezi kuchukua muda, tunaenda tu mara moja na tunarudi, ikiwezekana turudi leo leo. He, kweli? Mbona mnabeba na nguo? Akamwambia, hapana, tuchukui muda. Ah, kwani huko kwa nini unanikataza kwenda? Na hapa kijijini kuna gari moja tu, mtawahi kurudi kweli leo?
Basi baada ya malumbano makali, Janet akaona huyu mtu kuna kitu atakuwa ananificha. Basi sawa, nendeni, fanyeni mnavyotaka, mimi naondoka zangu. Basi Janet akasimama na kuweza kuondoka kwa hasira, huku akimwacha baba Olivia ana mawazo sana. Kama unavyojua, mwanamke akitaka jambo lake anataka umfanyie, hayo ni mapenzi. Kwa hiyo Janet akaondoka kwa hasira bila kusema chochote. Tunarudi ndani, tunamkuta baba Olivia akipanga panga nguo. Basi wakati anapanga nguo akaanza kumuita Olivia. Olivia, Olivia. Olivia akaitika, naam baba. Akamwambia, mwanangu, tunaenda kwenye msiba wa bibi yako. Basi akamwambia, mbona tunapanga nguo? Si tutarudi leo leo? Akamwambia, hapana, bibi yako anaumwa sana, tunaenda kumuona. Hatujui kama tunaweza kurudi leo au vipi, kwa sababu hakumwambia kama ni msiba, alimwambia tunaenda kumuona bibi yako anaumwa. Basi akawa anaendelea kupanga nguo, akamuuliza, baba, nivae nguo gani? Akamwambia, unaweza ukavaa nguo hii, itakupendeza sana. Akamchagulia nguo nyeusi. Basi tutaendelea kuwapa utamu na udambwi katika episodi inayofuata. Kama unapenda kazi zetu, tunaomba uweze kulike, kushare na kucomment. Ushare ili iweze kuwafikia watu wengi. Asante sana.